Ni Judge Juma Malenda, judge namba 2 ni Judge William Ephraim na judge namba 3 ni Judge Hafidhi Kambangwa. Timekeeper wetu sio mwingine bali ni Abdullah Neneko. Na sasa kutokea Dobingo Fighting Club ana kilo zake 60.2. Huyu hapa kwenye red corner namleta Mahmoud Hamisi.
Mahmoud Hamisi kilo 60.2, Dobingo Fighter Club Dar es Salaam, anatokea hapa.
Hamis ya Dobingo Dar es Salaam, ya.
Ni vijana wadogo tu bado, vijana wadogo.
Vijana wadogo sana, vijana wadogo.
Mahmoud Hamisi anaingia kwenye ulingo hivi sasa.
Wana muda zaidi wa
Akishaingia ndani ya ulingo ataukagua ulingo na yeye atakaguliwa na referee kama ameweza kutimiza vigezo vyote na masharti.
Huyu ni mwamuzi Pendo Njau,
Na bila kupoteza wakati wowote, akiwa anatokea Afro Ninja Club, ana kilo zake 59.2.
ya Pendo Njau,
Huyu hapa kwenye blue corner, Hamisi Mohamed.
Afro Ninja Club, Hamisi Mohamed.
Afro Ninja Hamis Mohamed ya.
Wanaonekana wote wana mbavu zinafanana fanana.
Hamisi Mohamed ndo anaingia kwenye ulingo, anaukagua ulingo na kisha yeye atakaguliwa na referee kama ameweza kutimiza vigezo vyote na masharti kupambana usiku huu. Mara baada ya hapo, referee atawaita mabondia wote wawili katikati ya ulingo kuweza kuzungumza nao. Tusikilize neno la referee.
Okay. Wanatakiwa kae hivi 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 hivi. Umesikia eh? Na watakieni mchezo mzuri. Tucheze kwa ustaarabu, tucheze vizuri ili tupate ushindi ambao ulikuwa bora, sawa? Na watakia mchezo mzuri, touch gloves. Touch gloves. Touch gloves. Haya, okay.
Naam.
Seconds out of the ring.
Okay, twende kazi sasa.
Seconds out of the ring.
Hehe.
Mwamuzi Pendo Njau ni mmoja kati ya waamuzi wanawake ambao wanaleta taswira nzuri sana katika mchezo wa masumbwi Tanzania.
Ya bora kabisa. Bora kabisa. Sana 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 sana.
Amekuwa akisimamia pia mapambano makubwa makubwa na anatia hamasa pia kwa wanawake wengine kuhamasisha nami
Makubwa ya boxing, ya kickboxing ni refa mzuri kabisa. Kuhamasisha wanawake wengine watoke kujifunza kuwa marefa, watoke kujifunza kucheza kickboxing pia.
marefari kabisa kabisa. Naam.
Ya, tunazidi kuwahitaji kwa sababu mchezo siku hizi tumemsikia hata Rais Mama Samia alivyosema, anataka kuona support kubwa, kuona kina mama kwenye michezo wanaamka.
Kwenye michezo ya wanawake, raundi ya kwanza Mahmoud Hamis na Hamis Mohamed, ni baba na mtoto wanacheza.
Hamis Mohamed ya. Na wametofauti, kilo zao zimepishana kidogo sana, kwa hiyo naamini nguvu yao inalingana.
Ndio. Huyu aliyevaa bukta ya blue ndio anaitwa Mahmoud Hamis, na aliyevaa bukta nyekundu anaitwa Hamis Mohamed.
Mahmoud Hamis, Hamis Mohamed ya.
Kuna Hamisi Hamisi ziko mbili hapa.
Hamisi ziko mbili hapo.
Kwa ni baba na mtoto tafsiri yake. Na hao wameanza kwa kasi sana, wanaonekana pia nao.
Ya tuone, ila wameanza kwa kasi sana, ya wameanza kwa nguvu sana.
Hii unaweza ukaitabiri kuna KO hapa katika pambano hili kwa jinsi ambavyo wameanza.
Wameanza kwa nguvu sana. Naona kila mtu ngoja tuone kama ngoja tupate picha baada kama dakika moja na nusu hivi tutajua.
Tuisubirie ndio.
Lakini pia anything is going to happen, inaweza kutokea.
Kabisa.
Sababu mkianza kuvamiana vamiana inatokea. Mateke kama haya yakichomekwa vizuri, unashangaa mtu anaanguka hapa. Na ndio tunachokitaka. Unataka kwenda kula daku hapa sasa hivi.
Ndio burudani. Hey!
Huyo, umeona ngoma huyo? Sasa umeona tunayoyasema? Umeona wanachanganya ngumi tupu, ngumi tupu.
Anaachia uso, anaachia uso.
Umeona? Pale nafasi ya kuangusha, ukiwa mbinu za kuangusha ndio zinatumika kwenye sehemu kama hiyo. Yaani wameanza kwa nguvu sana. Wameanza kwa nguvu sana.
Mohamed Hamisi anaona kama sasa hii balaa gani limeniibukia hili.
Wameanza kwa nguvu sana.
Huyu mpinzani wangu anakuja spidi kweli kweli.
Huyo, huyo. Limeisha, limeisha. Limeisha, limeisha.
Ha!
Hawezi kuendelea, limeisha.
Hamisi Mohamed anaona nyota.
Safi. Ila nimependa ametulia. Unajua ukipigwa ngumi ukienda chini hutaki kukurupuka kuwahi kuamka.
Referee anamhesabia lakini amenyanyuka.
Yeah, anaweza kuendelea, anaweza kuendelea.
Amenyanyuka, anaweza kuendelea.
Anaweza kuendelea.
Wanaendelea tena. Sasa
Anaweza kuendelea. Kurupuka hivyo lazima kutana na kitu anakaa mtu huyo. Kifuti. Sio ngumi tu.
Hamisi Mohamed amechanganyikiwa sasa. Hii ngumi kama ingempata asingerudi tena.
Safi. Ya. Kwa hiyo huyu yes, anachokifanya ni kitu sahihi. Sasa hivi unatakiwa umkimbie kimbie tu ili akili itulie kidogo.
Sawa.
Kimbia kimbia, unamkumbatia, kimbia kimbia mpaka akili inarudi kwenye hali ya kawaida.
Ana viteke vikali sana huyu.
Vitu vinanasa. Neno ndio tunachokitaka. Hiyo ndio kickboxing sasa.
Tunataka burudani tuone.
Burudani ndio kickboxing hiyo. Mateke ngumi tuone. Ila bado anakamia, anapiga ngumi sana. Sio dhambi, lakini lazima uchanganye mashambulizi.
Mahmoud Hamis amekamia sana.
Amekamia sana.
Inawezekana anaiona KO na ndio maana anapigana namna hii.
Anaiona, of course ipo hiyo, anaiona.
Sawa.
Ila ndio hivyo, sometimes unaweza ukailazimisha sana ikakugeukia. Ndio ngumi zilivyo.
Ndio ngumi zilivyo. Sawa, tuangalie.
Angalia ngumi zinavyorushwa.
Chance anayo, piga mguu wa tumbo, unashindwa nini mateke?
Hamisi Mohamed amekuwa ni mtu wa kukwepa sasa hivi. Naona akili zimemkaa sawa.
Ile hatari anaweza kukutana na punch hapo akalala.
Naam, naam. Naam.
Sababu huyu anaonekana ametulia. Hamisi hata kama punch vitu vimeingia lakini bado haja panic anaonekana.
Anaonekana anajiamini.
Haja panic. Umeona washabiki mpaka wanalishia.
Mashabiki nao wanalishia. Piga hii. Piga.
Ukaa karibu na mtu kama anaweza akakupiga ngumi bila akakwambia sorry bwana.
Kabisa kabisa. Usikae karibu na hao mashabiki hao.
Wameanza kwa nguvu sana.
Raundi ya kwanza yenye mashamsham kweli kweli.
Wameanza kwa nguvu sana.
Angalia jinsi ambavyo Hamisi Mohamed alivyokwenda chini. Ile punch ilikuwa na nguvu sana.
Left hook imenasa ile, left hook imenasa ile.
Na alianguka vibaya, maana alitanguliza mkono hivi.
Kabisa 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 kabisa.
Unaweza kuvunja mkono namna hii.
Kabisa kabisa.
Ameanguka vibaya sana.
Sana sana sana. Imenasa ile. Lakini alichonifurahisha baada ya kupigwa kwa knockdown aliinuka, yani hajawahi kukurupuka kuinuka.
Ndio.
Kamwachia refa hesabu akatoka kapiga goti chini. Ukiwa umepiga goti chini manake unarudi kwenye hali yako ya kawaida.
Okay,
Lakini ukipigwa ngumi ukwai kuinuka unaanguka tena, unaanguka tena, unajikuta pambano linakuwa limeisha.
unayumba tena. Sawa sawa.
Kwa hiyo anaonekana ana some experience kidogo anayo huyu.
Huyu ni Hamisi Mohamed.
Shindano.
Anajifikiria kwamba hivi nilienda chini sawa.
Yeah.
Sasa ikawaje? Na huyu ni Mahmoud Hamis.
Mahmoud Hamis ya.
Wanapoza koo kwanza kidogo. Hii ni raundi ya pili sasa.
Ila ya pili, ila Mohamed huyu Mohamed Mahmoud Hamis huyu ana bado amespendi, yani anashambulia ngumi hachanganyi.
Anapiga ngumi peke yake na miguu manake.
Angekuwa anajua kuchanganya angeshinda raundi hii hii iloisha.
Raundi ya kwanza. Tushuhudie raundi ya pili.
Sababu tayari mwenzie anajua kabisa anapiga nini.
Na Vitasa Plus live kutoka Oyster Bay, Dar es Salaam.
Yeah.
Azam TV, burudani kwa wote. Unapata burudani ukiwa nyumbani kwako. Na kukumbusha tu, lipia kisimbuzi chako usio unapitwa na burudani kama hizi kila siku ya Alhamisi saa 3 usiku.
Yeah.
Mambo ni mazuri sana kwetu.
Hiyo ndio Vitasa Plus, tofautisha boxing na kickboxing.
Vitasa Plus.
Azam TV anakuleteni flavor zote hizo.
Sasa ngumi zinachanganywa sasa.
Umeona anavyokurupuka hivyo, ni punch tu, punch tu.
Anaonekana Hamisi Mohamed mwenye blue amepania sana.
Mwenye blue ya. Amepania sana, amepania. Sasa huyu angekuwa Mahmoud anajua jinsi ya kumsimamisha.
Lakini
Ukimwona mtu anakuvamia sana, kuna jinsi ya kumsimamisha. Sawa, anamkimbia lakini akija unafanya nini?
ndio.
Kumsimamisha ni zile front kick, mateke ya kwanza ya tumboni yale. Ndio jinsi ya kumsimamisha mtu. Mtu anayekuja kukurupuka unamsimamisha na miguu ya tumbo, simamisha mgongo afu unamtembelea. Kwa hiyo
Sasa anachokifanya Mohamed Hamis maana yake ni kwamba anaweza kawa anachoka haraka.
of course anashambulia sana bila mpangilio.
Anashambulia sana.
Kwa hiyo anategemea ngumi moja ikinasa anaweza akashinda, lakini kumbuka anazidi kujichosha zaidi.
Anajichosha sana. Na mwenzake Hamis ametulia kidogo baada ya kupata makashikashi raundi ya kwanza, anaangalia anafanyaje kwenye raundi ya pili.
Sasa Mahmoud bado ametulia. Ametulia, ametulia. Kabisa ametulia. Ana nafasi sasa hizi Mahmoud ana nafasi.
Sasa hapo anapeana nafasi.
Aanze vizuri, ana nafasi sasa. Atulie, ashambulie kwa mpangilio.
Imekubali hiyo Imeingia.
Sasa umeona kosa, umeona kosa baada ya kupiga 1 2 teke, mbona baada ya ngumi ngumi unaunganisha na teke. Combination muhimu kwenye mapambano kama haya.
Sasa wanapigana.
Sasa ndio maana yake naye ana sasa mateke kama hayo, front kick akipiga hivyo.
Hapo sasa wanapigana manake. Mwanzo alikuwa anapigwa mtu mmoja.
Yeah, exactly moja tu ya.
Sasa hivi wanapigana.
Kwa hiyo ameshamsoma, amejua nguvu yake, anaenda naye sawa. Lakini bado mateke anaopiga hayana afya. Piga mateke tumboni, piga mateke kwenye mbavu. Safi, amekwepa vizuri.
Amekuwa mtaalamu sana wa kukwepa.
Amekwepa vizuri, yes, amekwepa vizuri sana.
Hamisi Mohamed anakwepa vizuri sana.
Anaonekana mchezaji ambaye ana experience kidogo kwa uchezaji wake ninavyoona.
Ana experience ya kutosha.
Sasa tatizo mateke, achanganyi na mateke. Sababu nafasi ziko nyingi. Low kicks ana nafasi. Ukipiga jabu unagonga chini, piga 1 2 unagonga low kick ya nje au ya ndani.
Hili pambano inaonekana litafika mpaka raundi ya tatu.
Yeah, sure.
Manake wote wameshaanza kuonekana kuchoka.
Ameshaanza kupoteza, huyu anaanza kurudi, huyu anaanza kushuka sasa. Huyu anarudi, huyu anashuka.
Wanabadilishana.
Wanabadilishana ya.
Lakini zinapigwa zinaingia.
Yaani bado mimi ninavyoona Mahmoud ana nafasi, akitulia, ana nafasi.
Mahmoud ana nafasi.
Ila ashambulie sasa kwa sababu raundi zinavyozidi kwenda baadaye zikiisha anaweza kukushinda kwa pointi mwenzio.
Hiyo imekubali.
Sababu hiyo imekubali, imenasa hiyo.
Hiyo imeingia.
Nafasi ya miguu ipo, nafasi ya kupiga mateke hapo hawapigi.
Hey!
Sasa ile 1 2 alopiga jab right akitakiwa aunganishe na teke, hata low kicks apige.
Ndio.
Yaani lazima ukufanye combination ya mashambulizi yako. Lazima mashambulizi kufanya mchanganyiko ni muhimu sana. Raundi ya pili imesimama, imekwisha.
Raundi ya pili imemalizika. Da. Nilisema pambano litakwenda mpaka raundi ya tatu ile.
Ya kabisa kabisa kabisa.
Kwa sababu jinsi ambavyo wanaonekana kucheza, wanacheza kwa kuviziana sana na inaonekana kama vile walikuwa wameshaanza kuchoka wenyewe, wameshaanza kuchoka kwa jinsi ambavyo ngumi nzito kama hizi zinavyorushwa, unaona kabisa kwamba wanarusha ngumi zikiwa na uzito wake, zimejaa.
Yeah. Zinavyorushwa sana. Na mimi nimeona hii raundi hii Mahmoud anaonekana ni mwepesi sana kurecover.
Anapigwa lakini anawahi kurecover mapema. Sasa tatizo baada ya kurecover unatakiwa ujue jinsi na wewe ya kuweza kufuta kuscore, sio? Uweze maka amekushambulia.
Sawa sawa.
Ujue kawaida round ikiisha unatakiwa ujue hii nimeongoza, hii ni mwenzangu anaongoza. Kwa hiyo kama anaongoza inayokuja unatakiwa ukomae na wewe unachangamka, una score. Sio unamwachia na attack tu.
Now.
Bado Mahmoud anaonekana na concentration. Mahmoud ana uwezo wa kushinda pambano hata kwa knockout kwa ninavyoona mimi.
Raundi ya kwanza ilionekana Mahmoud Hamis mwenye bukta ya blue alitawala sana.
Ya blue. Yes.
Lakini raundi ya pili imeonekana kama ametoshana nguvu hivi.
Yeah.
Sasa inaweza ikamgeukia raundi ya tatu akajikuta yeye Mahmoud Hamisi anadondoka yeye sasa.
Yeah. Na Hamisi ali yes. Sasa.
Labda kama atatumia akili za ziada kutoka kwa kocha wake, ni jambo la kusubiri na kuona. Raundi ya tatu na ya mwisho hii.
Safi. Safi, Hamisi ameanza vizuri.
Sasa Hamisi ameanza vizuri mwenye nyekundu Ameanza vizuri, ameanza ngumi.
Hamisi mwenye kundu ameanza vizuri. Ila asiname hivyo, hatari sana kwenye kickboxing. Usiname hivyo.
Kuna zile ambakati zinakujaga zile.
Ama kati bora, you know, apiga vifuti kikukurasa kwenye uso mbaya sana mbaya sana.
Ni vifuti vile.
Mbaya sana.
Sasa hapa tutashuhudia pambano zuri.
Ya. Hii ndio itatupa kujua inaishaje, lakini Hamisi anatakiwa achangamke.
Inaishaje? Naam.
Mwenzie anaongoza kwa pointi, anatakiwa achangamke pale nafasi ya kuangusha ipo. Nafasi ya miguu ipo, hawataki ngumi tu, yani unacheza ngumi tu.
Ni ngumi tu.
Nafasi ya kicks ipo.
Hapa tungeshuhudia mateke ya shingo, mateke ya tumbo.
Ipo. Nafasi zipo.
Wanayo nafasi. Hamisi amechangamka sana sasa hivi.
Nafasi zipo. Najua inatokea kwa sababu mtu anaanza kuchoka na nini, kwa hiyo nguvu inapungua kidogo.
Hapa imetokea faulo kidogo.
Kawaida hiyo, kawaida hiyo.
Sawa.
Yeye amehisi faulu, lakini sio faulu. Faulu refa ndo anajua kama ni faulu. Kwa hiyo yule amesimama ndo anatakiwa amuingie hivyo hivyo. Aha.
Hii ni raundi ya mwisho.
Ya mwisho.
Hii ni raundi ya kujua nani mbabe kati yao.
Ili kabisa.
Hamisi anaachia uso sasa.
Anaachia uso yani akisubiri.
Come on.
Yani hapa Hamisi anatakiwa atafute kushinda kwa knockout. Likiisha basi ameshindwa.
Mahmoud anarusha ngumi lakini hazifiki.
Sana sana sana.
Na hii inamsababishia achoke.
Hazipo on target ya. Yani baki kuviziana tu hapa. Muda upo, dakika nzima imebaki hiyo, ukiitumia vizuri mtu unaweza kufanya kitu.
Ndio dakika nzima.
Piga kifuti, angusha.
Pale anatakiwa achanganye manake.
Yani kuchanganya lazima. Hii sio boxing kama utapiga mangumi tu, lazima uchanganye.
Mahmoud ameshaanza kuchoka naona.
Kawaida yeye ndio ameshambulia sana.
Anashusha mikono.
Yeye ameshambulia sana.
Hapo naona amekula za uso sasa.
Yeye ameshambulia sana. Yeye ameshambulia sana. Nadhani saizi Mahmoud anatakiwa yeye atembee tembee tu. Wala asimvamie vamie tena. Unajua ukiwa unaongoza unalinda pointi zako. Yaani Hamisi anacheza kama vile yeye ndio anaongoza. Kosa hilo. Piga hiyo. Hamisi anatakiwa atafute knockout Hamisi.
Hii sasa inamgeukia Mahmoud.
Angusha. Ukijua mbinu za judo za kuangusha, hizi ndio nafasi sasa kama hapa.
Wanaruhusiwa pia kuangushana.
Kuangusha ni pointi pia. Kuangusha ni pointi.
Sasa wote kama majogoo hivi wanaonekana wameshaanza kuchoka na sekunde zimebakia chache sana.
Ya kawaida. Piga ni kupiga hiyo, watu wanakata moto. Sekunde 10 hizo.
No.
Yaani kama ingekuwa mimi ni Mahmoud wala simfuate, nakimbia natembea tembea tu kusubiri time ishe. Kwa sababu tayari umescore, amescore nyingi, amescore nyingi.
Anaonekana amescore nyingi sana. Amescore nyingi Hamisi.
Basi amescore nyingi.
Haya.
Halina ubishi hilo.
Raundi ya tatu imekatika.
Ndio tatu na ya mwisho hiyo.
Raundi ya tatu na ya mwisho imekatika. Hebu iangalie raundi ya tatu ilivyokuwa. Ni kama raundi ya pili. Kama vile wametoshana nguvu hivi.
Ya, sasa kabisa kabisa. Mimi nilitegemea sana Hamisi angekuja tofauti raundi hii. Hii nilitegemea Hamisi angekuja tofauti raundi hii ya mwisho.
Na alianza kufanya hivyo tangu mwanzo.
Alianza kufanya hivyo afu baadaye aka drop kidogo.
Akabani kule mambo yanasemaje pale ulingoni?
Ya, tusikize maamuzi majaji wamesemaje.
Naam.
Matokeo ya pambano letu tayari tunayo mkononi na majaji wamescore kama ifuatavyo. Judge namba 1, Judge Juma Malenda, yeye amescore 28 kwa 28. Judge wa namba 2, yeye amescore 28 kwa 28. Judge Hafidh Kambangwa, yeye amescore 30 kwa 27. Kwa mantiki hiyo basi pambano hili ni draw.
Pambano.
Mabondia wote watapewa zawadi yao na kisha kuja na kuendelea na pambano linalofuata.